Oh yeah, what's good my people? Karibu sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Cody 133 mvuvi wa burudani, na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha burudani na exclusive interview popote zilipo na dhivua afu then nazisogeza hapo kwenye kideo chako na unatutazama fresh. Guess what? Leo niko na Rambo kutoka Vato Local Soldiers kutoka N2N aka Nako Tunako Soldiers, anaitwa Fido Vato. Niko naye hapa, tunapiga naye mawili matatu, tunabidi tuzungumzie kidogo muziki wake, harakati zake pia anazozifanya sasa hivi. E bana, imekuwa ni liti kinoma noma sasa hivi, kila mahali ukipita ni fagio, kila mahali ukipita ni uwi. Maelekezo ni mengi sana. Mimi siku zote huwa nakwambia bana, sibongi sana, ila yule ambao niko naye ndo namruhusu mara nyingi maneno mengi yeye ndo yaweze kutoka kwake. So hebu get your time kidogo kutusikiliza na kututazama fresh kabisa. Cha kufanya, endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV kwenye mitandao yote ya kijamii. Mameni Rambo, mambo vipi mzee?
Mambo ni mzuka jomba, mambo shwari sana.
Harakati zinaendaje? Siku zote Rambo ukikutana naye, ye muda wote ametulia, amepoa. Huwa una meditate, kuna vitu vinafanywa meditation au
Si vitu vyote lazima meditation ndo vifanye vizuri.
ndio?
Tunapenda utulivu.
Nakubali sana. Okay. Mimi nimekuja hapa bana, nimekuvamia kidogo na asubuhi asubuhi kama hii hapa, nikawa natamani by the way kuzungumza mawili matatu kutoka kwako kutokana na muziki wako. Sasa hivi kila kona ukipita watu wanaendelea kufagia, ni mwendo wa fagio tu na nini. Vipi? Hiyo sasa hivi back to back ya Nako Tunako ilikuwa ishaandaliwaga tangu kitambo au ni ya hapa karibuni tu kwamba kila siku ngoma zinarekodiwa?
Ni Mungu.
Okay.
Mungu ndo amepanga itokee hivyo. Kwa hiyo unajua Mungu akipanga kitu hamna mtu anaweza kukizuia. Kwa hiyo muda umefika, Mungu amepanga, anasema sasa Nako irudi, imerudi.
Okay.
Yeah, God say yes.
Kabisa. Ni nani ambaye alitoa hiyo suggestion kwamba bana Nako Tunako irudi, au ni nyie tu mliamua kukaa kama mabrother mkaona okay, kuna machali wanatufuatilia na kuna machali wanapenda tunachokifanya, kwa nini sisi tuendelee kukaa kila mmoja tukiwa separated?
Ni kwamba feelings za watu wote tu kwamba ni kitu kilitakiwa kirudi. Ni kilikuwepo, kwa hiyo kilitakiwa tu kiamshwe yani. Haijai, Nako haijai kufa, yani tuna ngoma mpaka za kesho. Kwa hiyo ni kwamba watu tu walikuwa disconnect, kwa hiyo nao wameconnect tena.
Okay.
Ndio maana rumba linaendelea mjomba.
Okay. Bana, kuna bajeti nyingi sana mimi nikiangalia kuanzia uwii, nikiangalia Tough Love, naona kabisa kuna mpunga mrefu umewekezwa kwa ajili ya kushoot zile video. Ingawa hapa fagio bana bado tuna enjoy na audio, lakini na imani video ipo karibuni na inakuja, na najua na yenyewe itakuwa na bajeti ndefu. Hivi ni nani ambaye anasimamia, yuko nyuma ya kila kitu hicho, kuweka kibunda cha video na nini, au ni N2N ndo mnasimamia wenyewe kama wenyewe?
Tunajimanage wenyewe kwa wenyewe. Mimi na Lordeyes ndo ma selector wenyewe sasa.
Okay.
Kwa hiyo mimi na Lordeyes ndo tunaweka mpunga, tuna push.
Okay, so ikitokea kama mtu ambaye akasema bana asikilizeni, haitaki nyewe mweke mpunga, nyewe ni wasanii kama nini ambavyo tunazoea, kuna management kwa wasanii au kuna management kwa crew fulani, nyewe mnaweza mkakubaliana na hilo au nyewe mnajiweza kwa kila kitu?
Au maduanzi kama wanakuja kila siku. Kuna maduanzi ma friend zetu wengine wanajidai ma friend zetu, masnichi wako karibu yetu. Wewe nitazamini sijui nini. Oh, sijui nitawapa hela nini. But ni masnichi na ni ma friend zetu wanajaribu kusogea, lakini wanawapa hela, wananunua maboto ya mahenesi, Mayega master mabisho. Lakini ukikija kwenye kazi kweli mezani, ukimwambia sasa sema mwanetu na piu.
Nakimbia
Nao sio marafiki, hao tunaita mapanya buku.
mara mia tu kujisimamia wenyewe.
Tunakaa nao mbali.
Ndio.
Wako kwenye, tuko nao huko kwenye mfumo, wanajipendekezaga kwetu nao wapate majina.
Okay.
Ni wafanyakazi wa maofisini tu huko, sio hata marapa.
Mimi nikajua basi na wenyewe wanaweza kuwa ni wasanii.
Umabisho tu unaambiwa baba, mabisho.
Ni mabisho wa town tu.
Mabisho anajichanganya tu, anataka kuonekana na yeye yuko na Lodi au yuko na Fido au naye anajulikana. Mimi naye nilifanya kazi tu la benki huko Lifala. Kwa hiyo au la huko TRA au la wapi sijui, linaokota okota vichenji vyake vinataka kuja kwa machizi la ajili ya kudhamini. Hakuna kitu chochote.
Sawa, mimi natamani kufahamu kutoka kwa Fido Vato binafsi. Sasa hivi kuna namna kama Fido amefocus sana na Nako Tunako sasa hivi, yani hizi back to back na nini, ana roll na Lordeez, ana roll na kina Dogo Janja na vitu kama hivyo. Kuna namna kama ukiingia kwenye YouTube channel ya Fido ngoma zimetulia pale, kwa nini zimestaki. Sasa hivi ana focus na Nako Tunako tu au kuna mpango mkakati ambao anakuja Fido pamoja na Vato Loco?
Vato Loko bado iko pale pale. Na ngoma yangu mpya yenyewe ya Vato, mimi na Maarifa, inaitwa Chuga Visbongo. Kwa hiyo pia niko, yani Vato Loko haijasimama, sema tunafanya project za Nako na Nako haistopishi mimi kufanya project zangu.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu nikiamua naamsha kwenye YouTube yangu muda wowote.
Kinawaka.
Yani zikishanipanda tu magafanja yangu naweka kitu
Mara ya kwanza ulitoa ngoma ilienda viral sana na mpaka sasa hivi kila kona. Ukisema tukizungumzia mziki wa Arusha bana, piga Chuga hiyo. Popote tu yani Chuga hiyo featuring Rayvanny, moja kati ya best track mimi naweza nikasema ever kutoka A Town, kutoka Chuga. Ile ilikuwa inaongelea tabia za watu wa Arusha, mazingira ya watu wa Arusha. Hii hapa ambao umekuja kutuibia hapa sasa hivi kwamba inatoka na Maarifa the Big Thinker. Ni Chuga Visibongo.
Chuga Visbongo.
Okay, mimi natamani kuibiwa kidogo hiyo kitu na ambaye anatazama pia apate picha kidogo. Na yenyewe itakuwa inaongelea kwamba tabia za watu wa Arusha na watu wa Bongo au
Hivyo hivyo yani. Umelenga topic na ninavyoongelea hivyo hivyo.
okay.
Tofauti ya Bongo na Chuga.
Inatoka lini?
Inatoka soon. Sasa hivi tunaipa gap kidogo ya kufanya hizi ngoma video za Nako nini, unajua watu tusiwachanganye kidogo. Lakini production za Fido Vato zipo bado.
Okay. Okay, sawa. Haina neno bana. Production ya Fido Vato yenyewe ipo bado inakusikilizia tu wewe. Kwa hiyo endelea kustay, endelea kula magoma mengine ya Nako Tunako na vitu kama hivyo. By the way, mimi natamani kufahamu pia kutoka kwa N2N. Kuna memba kibao sana back then kule walikuwepo kwenye Nako Tunako Soldiers. Lakini sasa hivi kwenye hizi ngoma mbili tatu ambazo zimeshatoka tayari hatujawasikia na hatujawaona pia. Vipi? Kuna mpango mkakati wowote kina Bu Nako, kina G Nako pia waonekane au wasikike pia kwenye midundo mingine inayofuata?
Wote watakuwepo.
Okay.
Naifuata kwanza kuna ngoma ambalo lafuata Fido Vato, Lord Easy na Dogo Janja. Leo iko tayari, leo tusharifika. Inaitwa Sifanani Nao.
Tufanani nao kabisa.
Nadhani baada ya Fagio nadhani tunaachia ni hiyo.
Kuna namna kama mi naona ni kama tamthilia fulani hivi ambayo kuna yani episode ya kwanza mmewapa taarifa watu, uwi Nako Tunako is back, si mtafanyaje? Lakini baadaye mkaa sasa, sikilizeni, si tunawapa tough love. Afu mwisho wa siku baada ya kuwapa tough love na nini, mkaona mko na sisi, tunawafagia kwanza, afu then tunawaelekeza kwamba sisi hatuko na nyie.
Hatufanani nao.
Okay.
Tofauti zipo. Alafu ziko baada ya Sifanani Nao ziko project nyingine inaitwa Mbele ya Muda. Tuko mbele ya muda.
Ndio maana tufanani nao kabisa.
Yani si tumejipanga mwaka huu. Kwa hiyo we no joking. Kwa hiyo kama kuna MC yoyote kubwa jinga lolote ambalo nilikubwa jinga lajulikana, lijipange na lenye sio la kaza sauti tu. Kwa hiyo ni warning
Okay.
kwa yoyote, kwa sababu Nako imeamsha mziki wa hip hop baada ya uwi, ndio unaona crew zote hizo wanakuja, we are back, we are back.
Kelele nyingi.
Lakini ukweli unajulikana.
Okay.
Kwa hiyo wajipange kama sisi tulivyojipanga, tukaamua tufanye kitu. Na tunachokifanya kitu kweli mtu asikitesti, kwa sababu tumeshakipanga, ni kazi yetu. Kwa hiyo hatutaki utani kwenye kazi yetu, usitutesti hivyo tu.
Okay, usijaribu kujaribu watu kidogo, watu wamerudi kwenye biashara yao, wamerudi kwenye business. So kuna vitu vingi ambavyo pia vinaendelea na nini vinazungumziwa kuhusiana na Fido Vato. Fido Vato ni mtu ambaye mimi binafsi kwa asilimia kama kwenye 100, kwa asilimia karibu 3-2 namfahamu Fido. Nafahamu tu ni mwana fulani ukikutana naye yupo cool, yuko vizuri. Lakini Fido likifika swala akiwa kwenye stage huwa hataki masiara kabisa na kazi yake. Mfano mzuri ni juzi kati hapa Freshers Party pale chuo cha IAA.
Ulikiwasha sana na kila mmoja akawa anatamani kufahamu shida ilikuwa ni nini mpaka yule DJ akaingia kwenye 19 za Fido Vato.
Inapofika muda wangu wa kuperform na mpaka kwenye message niliandikiwa ni saa 6:45. Kwa hiyo mimi inapofika muda wangu wa kuperform mimi sijali nani alikuwepo pale. Na inapofika muda wa kazi yangu nakuwa naenda naifanya hiyo kazi ili muda ule ukiisha niondoke. Kwa hiyo mimi sijui chochote kilichotokea. Nilienda kwenye muda wa kazi yangu kama walivyoandika kwenye message, saa 6:45 natakiwa upande. Kwa hiyo mimi sitajali atakuwa ni nani.
Ikawa pale.
Nitaingia, nitamtoa, nitaperform kwa watu wangu, sababu watu wangu chuo kile kizima, wanafunzi wote wale, kwanza mimi ni watu wangu na waheshimu sana. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wanasubiri wapate hiyo mavitu. Na unajua chuo cha uhasibu ndio best school kama Tanzania nadhani. Yaani chuo moja kikubwa sana. Kinatoa vichwa vizuri, kina wanafunzi wazuri, wanaosoma vizuri, wenyewe uongozi wao mzuri sana, kuanzia prime minister sijui, yaani wote wana uongozi mzuri, ni bonge moja la shule. Yaani ninavyoiona hata kwa hapa Arusha inaleta maendeleo makubwa. Kwa hiyo kilichotokea pale yani ni labda tu mwelewano kidogo tu wa DJ na msanii, hiyo inatokea sehemu yoyote, lakini hakuna tofauti yoyote Fido Vato na chuo cha uhasibu. Wale ni watu wetu, sisi mimi mwenyewe nawapenda sana. Mimi bila wale siwezi kuruka vile. Wao ndo wanasikiliza muziki zangu na wanafunzi ni watu wetu sana. University ile kule ndo tunatoa ma president, tunatoa ma viongozi. Kwa hiyo lazima pia wanapotaka burudani na sisi wasanii tuwape. Kwa hiyo ikifika muda wangu wa burudani na machizi nilisikia pale chini wanaita Fido, basi naenda kuwacheki machizi. Hivyo tu, lakini hakuna ugomvi wowote. DJ alizingua tu akasukumwa kidogo, hiyo ni kawaida, hajapigwa hata mbao, kwani mbona hamna kwere? Kwa hiyo ni kawaida tu, ni amsha za show, lakini big up sana uhasibu. Pati zao zote ni nzuri na tuko nao na uongozi wao wote mimi naukubali sana.
Okay. Okay.
Yeah, man.
Sawa, natamani kufahamu sasa hivi collaboration ni nyingi sana za Fido Vato kwa wasanii wa A-Town hapa. Kuanzia Mbaya ni Mbaya huku na kuna ngoma na kina Dush Boy pia, kina Masinde pia na wasanii wengine ambao umebahatika kufanya nao ngoma kibao sasa hivi A-Town. Hivi ile ni kusupport tu kwamba bana hao ni vijana wa A-Town inabidi ni wasupport kwa sababu mimi tayari kuna level ambayo nipo, au ni kuna kibunda inaingia?
Hapana, sio kuna level ambayo nipo. Pia wasanii wadogo usiwadharau, wana ngoma kali. Kwa hiyo nikifanya nao pia na mimi napata pia opportunity. Kama Teva Scott yule ngoma yake kali sana, mbaya ni mbaya. Kijana ana kipaji. Unajua bana. Kwa hiyo sio tu labda uangalie Fido Vato, pia ngoma yake ile mimi inanipeleka sana.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma yetu.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo kijana ana kipaji, ameimba vizuri. Tumetengeneza kazi nzuri. Pia naangaliaga pia na kazi. Hii kazi pia ni nzuri. Lakini pia kazi zote ninazofanya nadhani ni nzuri, na niko nyumbani, kwa hiyo lazima nifanye kazi na watu wa nyumbani.
Okay.
Sina uwezo wa kufanya na msanii wa Marekani. Bado namuomba Mungu kipaji after itakuja tu, kama itakuja time yenyewe God anasemaga. Lakini kwa sasa tuko nyumbani, mchizi akija akiomba support video hapa ngoma yangu nikaisikiliza, kama ana hela kidogo au katai, inabidi wasaidie vijana.
Okay. Sawa, haina neno bana. Mimi naomba nimalize kidogo na swali moja la kizushi sana. Na natamani kufahamu kuna ngoma yako moja ambayo wengi ulivyokuja nayo wakasema, ah, Fido bana hip hop sana, mbona kama hii ngoma inadondoka kuna namna fulani hivi kama sio hip hop yenyewe, ngoma fulani inaitwa Ngori. Mimi nafahamu Ngori ilikuwa ni kali that time pia, wakati mimi naisikiliza nadhani nilikuwa Kagera, mkoa wa Kagera. Ilikuwa ina pali sana. Sasa wakati mimi nasikiliza ile ngoma na enjoy nayo na play somewhere kidogo, wana pia wana enjoy. Baadaye video ilivyokuja kutoka kule ndani kulikuwa na mama moja kali sana. Ile mama ni ya bongo kweli?
Ni hapo kuku street tu.
Okay.
Kwa kawaida tu.
Okay. Mimi nilitamani siku moja nikutana na Fido nimuulize bana, maana usije kuwa watu mnaagiza ma video vixen hata huko mablaziri.
Wachuga tu huko mtaba nana kwere wala kwere kweche.
Okay.
Sawa, haina neno bana. Kuna wana kibao ambao wanakufuatilia sasa hivi na wanatamani kufahamu habari mpya kutoka kwako. Sasa kama Fido Vato mwenyewe, CEO wa Vato Loco, yapi matarajio yao wategemee kutoka kwako?
CEO wa Vato Loco and director and management wanako tunako. Mi Lordeyes, unajua mi Lordeyes sasa hivi ndo mabosi wanako tunako.
Okay.
Kwa hiyo madirector na ma CEO, tunawaambia tu watu wakae mkao mzuri, tunajiandaa kwa kazi nzuri. Yaani kitu tunachozingatia ni kazi kali. Hatutaki tena mabishano na watu, sababu tutakuja kuwaumiza. Tumeshaona ni midomo tu, hawawezi kitu wote ikija kwenye bero. Ni midomo tu, au marapa wa chuga unaona. Ikija kwenye real series wote wanakimbia kwa mikia inafyata.
Homoni nyingi.
Huwa hawezi kitu wote, ukishawatokea hivi ni hamna kitu. Hamna crew wote inaweza kitu hapa Chuga. Ni mabisho wote. Ni maneno tu, sio mimi nimetokea huku mtaa, hakuna kitu chochote. They never live in that life. Kwa hiyo hao tunawaita ni marapa. Hawajapitia hata hiyo struggle ya life wanaiimba. Kaza kaza tu masauti, lakini hakuna kitu chochote. Ni bunch of bullshit. Kwa hiyo nachowaambia wajipange kama kweli wanataka mapambano.
Okay.
Sisi tumejipanga na kazi nzuri na tuko na watu. Kufanya mziki wa hip hop sio kunywa piwa, kuvuta maranga sijui huko, kukaa huko maskani. Kijana wa hip hop unamsogelea na nuka pombe, hata huwezi kumsogelea, nuka piwa. That's not hip hop. Sijui mjikusanye kusanye huko kwenye makundi kundi, huo ni ujinga, katafuteni kazi. Hip hop mtu anaingia studio, anatoa kitu kinaelekea kule, anaitwa kwenye show. Sio kujikusanya kwenye magenge genge, mnavuta vuta ujinga ujinga ndio mnakunywa mapiwa kwenye masufuria mkaona eti nyie, huo ni bullshit. Wanachafua mziki. Sasa hivi hip hop ni smart, watu wanafanya kazi zao nini, mtu ukimsogelea mtu hata unuki pombe. Kuwa smart. Hip hop sio uchafu.
Okay bana, hip hop sio uchafu. Tumalize na swali la mwisho nisikuchoshe, maana mimi maswali ni mengi sana ninayo, lakini kwa sababu ya muda tumalize na moja tu la mwisho. Mpaka inafika stage Fido ana appreciate na anaonesha kabisa wazi kwenye mitandao kwamba bana, hiki kitu nimekiandika na nimekifanya hivi. Of course unaelewa kabisa okay, hiki kitu kiko serious au huyu mtu yupo serious. Kuna mmoja kati ya comment pia by the way ushawahi kucomment na wana waka sema okay, labda siku moja Fido tutakuja tuone. Ulishawahi kucomment mistari kutoka kwenye ngoma moja ya Mopa Lee na wengi wakawa wanasema huenda Fido akaja kutoa ngoma na Mopa. Kuna matarajio yote, kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea na Mopa Lee hivi karibuni? Okay.
Kuna ngoma utafanya, Chali mkali sana. Chali mkali, ngoma yake kali. Alafu tunamshuti video soon. Tushafanya mipango yote na director, huyu director wetu.
Okay.
Kwa hiyo Mopa Lee anakuja duniani soon.
Kutana na ngoma pale Fido Vato featuring Mopa Lee.
Hiyo lazima. Kwa hiyo kijana anapofanya vizuri hatuna jealous. Kwanza Mopa Lee ni mtu ambaye yuko humble na life. Kwanza yeye mwenyewe ashasema hapendi tungi, na mimi napenda watu ambao hawapendi tungi.
Takipiwa.
Tungi hata kama unakunywa tungi basi iwe weekend, au kama wewe unakunywa tungi basi ujijue ni tajiri, sababu hakunaga tungi ambayo ilimfanya mtu akawa tajiri.
Okay.
Zaidi tu inaleta matatizo na inaharibu vijana. Kwa hiyo pia ile ni message sana ile nyimbo yake ile. Unajua amesema wazee mi vibe aga spendi, labda mara moja moja weekend. Unajua? Kwa hiyo ile ni elimu anawapa watu pia kwamba usiendekeze vibe man, sababu vijana wengi yani huko street ni vibe, mapombe ya bei rahisi. Sio kama tulivyoimba eti huko pombe ya bei rahisi unalala, basi na wao wanaenda kweli wanalala. Sasa taifa itajengwa na nani? Hip hop sio kwamba kunywa pombe kuwa mjinga mjinga. Hip hop ni kazi. Kama mtu anavyoingia ofisini vile, lazima uiheshimu. Huwezi ukaingia ofisini kwako unanuka pombe, bosi atakufanya nini?
Hapo kazi tayari you are fired.
Basi kuna studio nyingine kama hizo za kwetu hapo za DX, kuna sign kabisa pale, alcohol hairuhusiwi hapa, misokoto imechorwa kabisa pale na uwezi kukuta. Wewe mwenyewe unajua.
Yeah, of course.
Umeshaikuta kwa DX kuna pombe ndani?
Yeah.
Umeshaimkuta DX anakunywa pombe? Umeshaimkuta Bob Limo anakunywa pombe amelewa? Studio ngapi hapa unakuta maproducer wamelewa? Studio ngapi hapa maproducer hawezi kugonga biti paka apate mizuka?
Yeye kama yeye yani hakuna.
Sema ukweli, wewe unazijua, unatembelea kila siku. Studio zote kutoa noise maker, maproducer wote ni walevi. Wote. Waambie Fido Vato nimewaambia. Makumbafu. Producer anayekwambia paka niekee mzuka wa konyagi ndo ni huyo, sio producer. Huyo ni mlevi. Hawezi kugonga biti paka alewe. Huyo ni mlevi. Hiyo fani sio ya kwake, anang'ang'ania aende hata kalime huko. Kauze viazi.
Okay.
Kwa hiyo hizi studio pia zinakuza watu walevi. Haitoi vipaji, inaendekeza vipaji vya walevi. Na hiyo maganja ganja manini na kila kitu. Lakini studio unaenda kweli studio ya kihazi, ukiingia getini ni nyumba uone hata moshi ya sigara pale. Na inatoka mahiti ya hatari. Ndio imetoa hiti ya Chuga hiyo ambaye ni Gumzo Chuga. Mbaya ni mbaya, Fagio, mangoma yote. Lakini pale ndani hamna hata kikombe cha alcohol, wala sigara iwashwi pale, wala bangi hairuhusiwi pale ndani. Kwa hiyo lazima uweke mipaka na heshima za kazi zako. Ukija kule studio umelewa leo na basi na DX amelewa leo, tunafanya nini sasa?
Hamna cha maana hapa.
Tukakae ba. Tukakae ba. Na ndio maana pale studio Noisemaker kuna baa nje. We kama unapenda kulewa, kalewe kule nje. Lakini tukiingia kwenye kazi huku lazima tumuheshimu DX, lazima tuheshimu mamlaka ya studio. Imeweka saini pale, hapa isiwashwe kitu chochote, isiwekwe. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaheshimu. Na mimi siwezi kwenda studio nimelewa. Na mimi kwanza sinywangi pombe. Niko serious na kazi. Kwa hiyo MCs Konyagi, MC Kevan Tia au MC ni Mapiwa, mimi wanisumbui akili yao. Wala wa maproducer kumbafu kumbafu hawa wanakaa studio na machupa chini ndo wagonge huko hivi. Hawa ni producer kumbafu wote. Ndio maana unaona Fido sirekodi sehemu yoyote zaidi ya Noisemaker.
Na hilo ndo swali ambalo nilikuwa najiuliza, kwa nini Fido kila ngoma yake ukisikia lick touches on beat, ukisikiliza ni noise maker tu, najiuliza ninaweza.
Yuko soba.
Okay.
Haizi hata niweka voko yangu vibaya. Yuko soba, hajalewa. Hajalewa, anaweka biti vizuri, hajalewa.
Na akili timamu.
Akili timamu, hajalewa. Sio producer mlevi, ana familia, ana majukumu. Unaelewa? Hiyo hela ya kulewa hata kainunua ni bora ya save hela yake ampe mtoto wake anunulie kitu. Kama mimi ninavyo majukumu. Hawa marapa, stupid rappers, hawana majukumu zaidi ya kutukuombaomba kutafuta hela ya vikonyagi. Hamna. Alafu anakuambia si movement ya si ngumu, movement siwezi kufanya video. Wewe unakunywa kila siku kuanzia asubuhi umelewa, bado unasema movement. Hiyo hela ya kunywa unatoa wapi?
Kuna machalio wengine wanachipukia wanasema bana hip hop ni maisha ya kweli na nini, hip hop si tunaishi mtaa na nini.
Ni maisha ya kweli, yeah, for real. Maisha ya kweli kama sisi tunavyoishi. Tunaishi pia mtaa. Tunaishi kila, lakini lazima tu control. Wewe watu wanaishi mtaa wanaendaga kazini wamelewa. So don't usijaribu kusingizia mtaa kwa uovu wako wa kipumbafu, wa uzembe wako wa kijinga, kwa ulevi wako, eti ndo maisha halisi. Maisha halisi ina maana kila mtu alizaliwa na kunywa piwa.
Tumekuja kuzinyoa ukubwani.
Akili zao ndo zinawatuma huko. They can't do things until wanakuwa wamekunywa hizo mavitu. Kwa hiyo hao sio real. Sawa?
Sawa bana, mi nadhani kuna mengi sana umeweza kuyachukua. Kwa sababu ya muda kidogo, mi wacha nimwache Fido aendelee kukamilisha ratiba zingine kabisa. Cha kufanya, endelea kusikiliza ngoma inaitwa Fagio, iko pale YouTube channel ya N2NK nako tunako Soldiers kule ndani, kina Ibra Hasra mwenyewe Rambo yupo kule ndani, Lord Easy pia yuko ndani pale kwenye chorus ametulia, BMB Mapanchi. So endelea kuisikiliza, endelea kusubscribe YouTube channel yao, lakini endelea kubaki na Mnazi TV kwa exclusive zote beta zaidi kutoka A Town na nje ya A Town. Mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 mvuvi wa burudani. Always unanipata kwenye mitandao ya kijamii kwa hilo hilo jina moja tu, Moni himself underscore TZ Instagram, Moni himself underscore TZ pale TikTok au jamaa la Geto. Umetisha zaidi kama ukisubscribe our YouTube channel. Until next time.